Binafsi katika habari ya kumtumikia Mungu, na kabla hujamtumikia Mungu ulikuwa wa namna gani, na sasa unamtumikia Mungu wewe ni wa namna gani? Bwana Emmanuel Kisimba, unaweza ukatuambia ni nini hasa kilichokuvuta kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato? Yeye hakuwa Mwadventista, na kwa Tumaini tunamshangilia Bwana kwa sababu inaongoa watu na inawabakiza ndani ya kwaya. Haleluya. Tumkaribishe Bwana Emmanuel Kisimba atuambie ni nini kilichomvuta katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na baada ya kuingia tu katika kanisa la Waadventista wa Sabato kilichomvutia kujiunga kwaya ya Tumaini ni kipi?
Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi kwanza wana furaha? Amina. Nimebarikiwa sana kuwaona watu wana furaha. Kama nilivyotambulishwa kwamba mimi ni kweli kabisa naitwa Emmanuel Kisimba na ninajulikana hivyo. Hiyo ni kweli kabisa. Kwanza awali ya yote namshukuru Mungu kwa kuwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Mnasemaje? Mimi sikuwa mtu wa imani hii, ila tu pale ambapo nilipokutana na rafiki yangu yuko hapa hapa aliyeniongoa. Mnasemaje?
Amen. Rafiki huyo unaweza ukasimama.
Anajua? Amina. Ni huyo hapo ndo aliyenihubiri injili hii, na furahi na ninanyenyekezwa. Kwa mara ya kwanza alinialika kwenye Sabato ya wageni, nikahudhuria. Kwa kweli nilijihisi mwenye furaha sana. Amina.
Amen.
Hiyo siku nikaalikwa, nikafika pale, nikapokelewa kwanza na mabawao pale getini. Nikawekewa kaua hapa hivi. Kwa kweli nilienjoy sana. Baada ya hapo nikaingia kwenye ibada, nikafurahishwa sana na program za shule ya Sabato ya siku hiyo ambayo iliongozwa, nakumbuka kabisa. Nakumbuka iliongozwa na viongozi wa shule ya Sabato, na miongoni mwa hao waliokuwa wakiongoza shule ya Sabato na wenyewe wako hapa hapa, ila siwataji, wabaki hivyo hivyo. Ibada ilipomalizika pale, kuna vizawadi waga tunapewa. Nikapewa zawadi ya kitabu cha Sabato ya Kweli. Mnasemaje?
Amen.
Nikaenda kukisoma taratibu, ila nikawa na sikuwa nahudhuria sasa, maana nilihudhuria Sabato moja ya wageni, nikawa na mara niende mara nisiende, lakini rafiki alikuwa akinikumbusha sana mara kwa mara, vipi mbona leo sijakuona? Natoa visababu ambavyo havina msingi. Lakini nakumbuka siku moja alinitumia fungu ambayo inasema kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa wewe kama hutaki kumtumikia Bwana, chagua ambaye utakayemtumikia. Sasa nikawaza, nikatafakari, sasa kama simtumikii Mungu nitamtumikia nani? Nikasema haijakaa vizuri. Nikanyanyuka mwenyewe taratibu nikaenda kanisani. Mnasemaje?
Amen.
Baada ya kuhudhuria kanisani, ni sikumaliza muda nikabatizwa. Nilipobatizwa pale, hiyo siku nimebatizwa, akanivuta tena huyo huyo akaniingiza kwenye kwaya. Mnasemaje?
Amen.
Tangia hapo sijawahi kuondoka na nina enjoy sana kuwa mwimbaji. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Emmanuel Kisimba, tunafurahia uwepo wako katika kwaya Tumaini. Lakini pia nikuulize tena swali la pili kwamba ulipoingia katika kwaya ulianza kuimba sauti ngapi?
Sauti ambayo nilikuwa nikiimba, kwa kweli mwalimu anajua. Yaani ilikuwa ni sauti ambayo mwalimu anajua.
Mwalimu anafahamu lakini wananyakato hawafahamu.
Sauti kwanza nilifika pale na mkwara kinoma yani. Yaani namwambia kwamba mwalimu, mimi naimba sauti zote. Sasa akaniambia hebu imba. Nikaimba bonge la unison. Akaniambia wewe utaimba ya tatu.
Amina.
Ila nilikuwa nimwambia kwamba nataka niimbe sauti ya nne. Akaniambia toni yako ni ya kuimba sauti ya tatu. Mnasemaje?
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu, lakini pia kwa ajili ya Emmanuel Kisimba ambaye aliingia akiwa sio Mwadventista na baada ya kubatizwa akajiunga kuwa Mwadventista, lakini akajiunga na kwaya ya Tumaini, na licha ya kutokutambua kwamba anaimba sauti ipi, baadaye akatambua na sasa anatambua sauti anayoimba. Tunasikia sauti ya tatu miongoni mwa sauti za tatu anazoimba na zinatubariki ni Bwana Emmanuel Kisimba. Tumpatie amina. Lakini pia sambamba na hilo, yule ambaye ameweza kumuongoa, aliweza kumuongoa Bwana Emmanuel Kisimba, alikuwa Mwadventista kwa siku nyingi, lakini hakuwahi kuwa mwimbaji. Hebu tusikie kwamba ni nini ambacho kilimvutia yeye kuwa